Manukato ya Yasmini au pepo ya mwanamke katika mwendelezo wa darasa ambazo nakwenda nazo. Kwa hiyo tuwaombe sana tuweze kushiriki pamoja kwa kuwazima masikio yenu kutoka mwanzo hadi mwisho ili tuweze kupata faida. Tumkaribishe Sheikh wetu Sheikh Ali, pale tafadhali katika darasa yako. Sheikh, karibu.
Asante sana, jazakallah khair, Sheikh Idarusi pamoja na wadau wengine pamoja na wasikilizaji wetu.
Naam. Naam.
Kuna kanuni katika mambo yetu haya, wanasema almuarraf la yuarraf au la tuarraf, maana yake kitu ambacho kinajulikana basi hakijulishwi.
Mm.
Naam.
Eh,
Kinajulikana tu.
Ndio nasema atawdhihu almudhihati min almushkilati, yani kukiweka wazi kitu ambacho kiko wazi
Mm. Mm.
eh,
Mm.
basi ni matatizo. Kwa hivyo ala kulli hali, inshallah kwa jina kama tayari tushajulisha wasikilizaji watukufu, na kwa vile wapo baadhi ya wasikilizaji watukufu ambao ni wapya,
Naam.
eh, kabisa.
kwa hivyo juu yetu pia kujuana. Alhamdulillah.
Mhm.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tuanze kwa kumshukuru Allah subhanahu, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim bi rahmatika rahimin. Kwa mara nyingine tena, wapenzi wasikilizaji watukufu, na kuamkieni kwa maamkizi mema ya Kiislamu tayyiba, tena ni mubaraka, ambayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
Katika kipindi kilichotangulia tuliona hapa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ilikuwa ikizungumzia yule ambaye atakuwa na mke zaidi ya mmoja, ambaye atakuwa na wake wawili yani, baadaye akaegemea kwa mmoja zaidi kuliko kwa mwingine, basi atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ubavu wake utakuwa umeelemea, umeinama.
sallallahu alaihi wasallam. Mm. Umeina.
Naam, tumeona hadithi hii na tumeizungumza mawili matatu ambayo imefungamana na kiujumla hadithi tu ilikuwa Mtume salama anatuelimisha na kutuongoza kwamba tuwe waadilifu katika jambo zima la ukewenza. Maanake mwanamume anatakiwa awe mwadilifu pale ambapo ataoa mke zaidi ya mmoja, kwa sababu atakapofanya haya ndio itakuwa tayari anaitekeleza ile amri, wanasema wenyewe mazima mazima, maanake hajachagua akawa kaikubali sheria kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine akaipigana chini.
Mm. Naam.
Bali akawa yote nzima akatekeleza sheria kwa kuoa mke wa pili au zaidi, lakini vile vile ile miko yake ambayo imeizunguka hii sheria basi nayo pia akajipamba nayo, maana yake akawa mwadilifu mwenyewe, akawa mwenyewe anaishi vizuri kwa wake zake, alimradi tena ikawa sheria imnafanya mkondo wake na inafanyika kazi yake.
Naam.
Kiujumla mengi ambayo alhamdulillah Allah alituwafikisha katika kipindi kile tuliyazungumza. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tuhame kule, tuelekeeni katika sehemu nyingine ambayo tukazidi kupata faida. Kitabu chetu ni Jannatul Mar'atil Muslima, pepo ya mwanamke Muislamu, ambapo tunatumia sherhe yetu hii yenye kuitwa Al-Yasmin Al-Atira, sharh Jannatul Mar'atil Muslima, yani manukato ya Yasmini, sherhe ya mwanamke, pepo ya mwanamke Muislamu. Leo Sheikh Idarusi na Sheikh Abdurrahman pamoja na sahibu wetu pale mgeni,
Naam.
Mm.
tutachukua anwani yenye kusema alwafau bidainil mahri.
Naam. Naam.
Alwafau bidainil mahri, aiwa, maana yake kulipa deni la mahari.
Naam.
Wenyewe sema hili donda sugu hili
Naam.
kabisa kabisa. Manake inafikia mahala wanakubaliana vizuri na yule mwanamke maskini anataka aolewe astirike,
Eh,
Ndio.
basi wanaingia kwenye ndoa hata shilingi 5 hajatoa.
ndio.
Basi tena kesha kuingia kwenye ndoa uwezo anao, lakini akiambiwa mahari yangu anasema kwani humuhuli? Kwani una shida gani we? Unakosa nini? Kitu gani hupati we?
Naam.
Yani anaanza kumtolea maneno, yani hamlipi kabisa kabisa.
Mm.
Yani na anafanya yale anahisi kama hili jambo ni sahihi,
Mm.
Mm.
yani anaona kama hastahiki tena kumlipa kwa sababu yeye ndo anamlisha, anamvisha, anamuweka, anamhudumia.
Mm.
Kwa hivyo tena basi haya yote ndio kufanyia bado unadai deni la mahari na husu nini? Yani katika namna kama hiyo anasahau kwamba ni haki yake ile.
Mm.
Lile ni deni kama madeni mengine, kama umeenda kukopa na pale pia ulikopa hivyo hivyo, kwa maana yake utastahiki kulipa.
Mm.
Leo ndo mada yetu hii.
Naam.
Na hili shekhe yake inakuwa inagusa wengi, mara mtu anaweza kazima redio.
Sahihi kabisa. Na tatizo jingine basi, haya mambo ya madeni ya mahari haya,
Naam.
Eh,
inawezekana watu wameona kama miaka 20 nyuma au miaka 30 nyuma,
Ah.
ndio.
Mm.
wengine maskini mpaka mtu anakufa, basi tena hakuna deni lake alilolipwa.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Halipwi maana yake. Maana yake tokea enzi hizo wanaoana kwa labda kwa shilingi 1000, Wakati zama hizo 1000 unapata kitu kikubwa kabisa, lakini mpaka leo hajalipa.
Ah. Ndio.
Sasa anakuja anakuuliza, vipi, nilipe ile 1000 au nilipe kiasi gani?
Mm.
Maana nafikia mahala ule muda unavyokuwa mrefu mpaka ile pesa thamani yake inashuka, inakuwa hata peremende hupati.
Mm.
Sawa sawa.
Wakati ule ilikuwa ni thamani ya nini? Ya mahari. Lakini sasa hivi hata peremende hupati, biskuti hupati. Kwa nini? Kwa sababu muda ushakuwa mrefu sana.
Mm.
Wakati alipaswa yeye kumlipa mahari yake katika wengine. Sasa unakutia mtu mkewe wa mwanzo hajamlipa mahari yake hata shilingi 5, lakini anatafuta, anaongeza mke wa pili, na huyo mke wa pili anampa mahari yake kamili.
Sawa sawa. Ndio.
Mm.
Wengine anaongeza na watatu na mahari yake anampa kamili, au anaoa wa pili anaacha mahari katoa kule, anaoa tena anaacha na mahari katoa, lakini maskini yule wa mwanzo yule hajamalizia au hajampata kidogo.
Kamili. Ndio. Katoa. Hajamalizia
Sasa kidogo inakuwa inahitaji ukumbusho kwenye hili.
Mm.
Sasa mada yetu, wasikilizaji watukufu, ni anwani yake hii ambayo tumeiona kwamba kulipa deni la mahari, kulipa deni la mahari.
Mm. Naam.
An Maimun al-Kurdi an abihi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan ala ma qalla min al-mahri aw kathura laysa fi nafsihi an yuaddiya ilayha haqqaha khada'aha famata wa lam yuaddi ilayha haqqaha laqiya Allaha yawma al-qiyamati wa huwa zanin.
Ah,
Rawahu Tabarani. La ilaha illa Allah. An Maimun al-Kurdi, kutoka kwa huyu Maimun al-Kurdi, an abihi, kutoka kwa baba yake, radhiyallahu anhu, raza Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, qala, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yakulu, akisema, ayyuma rajulin, mwanamme yoyote, ayyuma rajulin, mume yoyote, tazawaja mraatan, yani mwanamme yoyote ambaye tazawaja mraatan, amemuoa mwanamke, mwanamme yoyote ambaye amemuoa mwanamke, ala ma qalla min almahri, kwa machache katika mahari, au kathura, au mengi, sawa, kamuoa kwa mahari mengi au kwa mahari kidogo, lakini mwanamme huyu laisa fi nafsihi ayuaddia ilaiha haqqaha, lakini katika nafsi yake kadhamiria sa kwamba hatomlipa kabisa, kadhamiria anamuoa, kadhamiria kwamba hatofanyaje, hatomlipa, maana yake khadaaha, amemhadaa.
naam. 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 Mm. Naam. Mm.
Amemhadaa. Basi mtu mwenye kuyafanya mambo hayo, famata, ikajafikia mahala akaondoka duniani bila ya kuyalipa yale mahari, basi walam yuaddi ilaiha haqqaha, akawa haki yake hajamtekelezea yule mwanamke, laqiya Allaha yauma alqiyamati wa huwa zanin, atakutana mtu huyo mbele ya Allah, atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yeye anazingatiwa kwamba ni mzinzi, ni mzinifu. Maana yake ile miaka yote aliyokaa na mkewe, basi inazingatiwa kana kwamba anazini. Kwa nini? Kwa sababu hajamlipa mahari na alidhamiria hasa katika nafsi kwamba mi huyu simlipi. Na ndio wengine wanafanya hivyo. Nafikia mahala anaaminiwa vizuri, anapewa mtoto wa watu hata shilingi 5 hatoi. Halafu mwisho wa siku anakaa naye, anamtesa, anamsumbua, halafu anamuacha. Halafu anamwambia hamna chochote utakachokipata, rudi. Umeona kazi hiyo? Kwa hivyo kamuoa, halafu kamtesa, halafu mwisho wa siku kamuacha, halafu mahari ndo basi, halafu maskini ya Mungu hajui afanyeje.
Hajampa.
Ndo basi. Subhanallah, ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo jambo hili ni jambo lililokatazwa, ni jambo baya. Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala analikemea hili kupitia kwa Mtume sallama kwamba siku ya kiyama atakuja kukutana mtu huyu mbele ya Allah kwamba ni mzinifu.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na tushajua mzinifu daraja yake alionayo, maana yake yale manzila, nafasi yake ile alionayo katika kuwa duni na katika kuwa chini, katika ule ubaya na uharamu wa uchafu ambao yeye aliufanya katika dunia, basi na yeye daraja yake na nafasi yake itakuwa ndo kama yule.
Mm.
Kwa maana yake anazingatiwa nafasi yake kama mzinifu, ingawa yeye alifanyaje, ingawa alioa, lakini
Mm.
alifanya khiana, kama hadaa. Maana kuna wengine wanafanya hadaa, wana kusudi, wanahadaa kusudi, wanafanyaje?
Mm.
Wanahadaa kusudi kabisa kabisa, maana yake wanadanganya. Anaweza kutengeneza tu receipt fake hivi, alafu baadaye akamwambia mahari yako tayari hapo kiwandani au hapo pahala fulani, anakuja na receipt yako, anampa kabisa receipt yake, kumbe hamna kitu. Au mwingine anaweza tu akaenda akayatafuta yeyote, mfano mtu ana vyombo vya jamaa yake yoyote, aenda kuvipiga vanish vizuri tu, anakuja anaonyesha jamaa wa mke kwamba vitu vyenu hivi hapa, madamu ndio tayari basi viache tu vikae huku huku, sikia harusi vitapelekwa nyumbani moja moja kwa moja.
Kumbe si vyake, kaviazima tu, kaonyesha tu, ashaaminiwa.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku mwanamke anafika kwake, viko wapi?
Analala chini.
Ana la chini. Au anaonyesha siku mbili tatu, siku ya tatu anakuja mwenye vitu, anamwambia nipeni vitu vyangu. Sasa nikupe vitu vyangu vipi na haya ndo mahari yangu? Ambaye hapana, muulize mumeo huyo atakwambia. Anamwambia kweli vyake hivyo. Anaanza tena kubabaisha hapo. Mwisho wa siku mwanamke anabakia bila nini? Bila ya mahari. Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa la watu kuwadhulumu wanawake mahari yao. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa haya ni sadaka au ni wanaita nihla. Nihla kama ni zawadi yani. Ndio katika Qur'an tunaambiwa wapeni wanawake sadukatihinna, yani mahari yao. Wapeni, hii ni nihla. Nihla maana yake ni kipawa. Kipawa maana yake ni kama ni zawadi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa hawa wanawake kutoka kwa nani? Kutoka kwa waume. Kwa hivyo maana yake mtu kuzuia yale mahari ambayo aliwajibika na aliyakubali mwenyewe akaoana, basi ajue kuzuia kwake huko anafanya khiana. Anamfanyia khiana mke wake, lakini vile vile anaenda kinyume na amri ya Allah Subhana, kwa sababu amri ya Allah Subhana ndio iliyomwamrisha kwamba yeye awe ni mwenye kuyatoa hayo mahari hakadha. Kwa hivyo wasikilizaji watukufu, hapa tumeona hadithi yetu hii ambayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ayuma rajulin, mwanamme yoyote, tazawaja mraatan, amemuoa mwanamke, ala ma qalla minal mahari, kwa mahari kidogo, au kathura, au kwa mahari mengi, laisa fi nafsihi ayuaddi ilaiha haqqaha, lakini katika nafsini mwake hajadhamiria kumlipa haki yake. Khadaaha, maana yake atakuwa amemhadaa. Basi famata, mwanamme yule alofanya yale akafa, walam yuaddi ilaiha haqqaha, akawa tena yale mahari haja yatekeleza, hajapeleka, hajampa haki yake mwenyewe. Basi laqiya Allah yauma alqiyamati wa huwa zani, mtu huyo atakuja kukutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama hali ya kuwa mtu huyo ni mzinifu. Maana yake daraja yake na nafasi yake itakuwa ni sehemu ya uzinifu, hakadha, yani sehemu za wazinifu. Wasikilizaji watukufu, haya mahari haya ni haki ya moja kwa moja kwa mwanamke. Haki hii Allah ndo ameifaradhisha kwa nani? Kwa waume. Yani waume wamelazimishwa lazima watoe mahari. Maana yakatakana kwamba ikiwa watakubaliana waoane bila mahari, basi ndoa ikafungwa, halafu wakakutana kinyumba, basi mahari atawajibika lazima yatoe.
Bwana.
Na si walikubaliana waoane bila nini? Bila mahari, na ndoa ikafanyaje? Ikafungwa na wakakutana kindoa, basi maana yake hapa atawajibika kufanyaje? Atawajibika kulipa mahari. Utauliza mahari gani atalipa wakati hawajakubaliana mahari yoyote?
Yoyote
Naam, atawajibika kulipa, anaita maharul mithli, yani mahari yanayoendana na nini, hali ya yule mwanamke, yani type ya yule mwanamke, type ya mwanamke kama yule, basi mahari yake anakuwa milioni 1, 2, au labda type ya huyu ni sasa labda ni 500,000 mfano.
alivyo.
Kwa maana yake yale mahari ambayo yanaendana na type au aina ya mwanamke kama yule, kuzingatia ukoo wake, hali yake alionayo, umri, yani vitu kama hivyo ambavyo vinazingatiwa, basi atawajibika afanyeje? Atawajibika kulipa, isipokuwa labda yeye mwenyewe akiwa atayasamehe, kama atasamehe basi hakadha, lakini muda wa kwamba hajayasamehe basi atawajibika kulipa mahari. Na maana yake wanasema kwamba ndoa inasihi pasi na nini? Yani inasihi ndoa hata kana kwamba ikiwa mahari hayakutajwa au mahari yakiwa yani kimetolewa mahari kitu ambacho labda sicho. Mfano wamekubaliana waoane, lakini yale mahari yao ni nini? Ni ulevi, mfano pombe, chupa ya bia ile ndio mahari. Haisihi kuwa mahari yale kwa sababu ni najis. Ehe. Kitu gani sasa ikiwa tulichokubaliana hakitosihi kwa mahari, kitu gani atawajibika kutoa? Ndio hicho tunarudi kwenye nini? Kwenye maharul mithli. Kwa mahari ya mfano wa mwanamke kama yule anapewa kulingana na hali yake alionayo na familia yake na vitu kama hivyo. Kiujumla, wasikilizaji watukufu, haya mahari haya ni haki ya mwanamke ambayo Allah subhana ameifaradhisha kwa waume, wanatakiwa wayachukue nini, wayatoe, wanawake wayachukue hakadha. Na haki hii ni yake yeye mwanamke, haiwezi kuanguka haki hii kwa kuiangusha mtu mwingine yoyote. Wasije wazazi wakasema sie tushasamehe bwana, usitoe mahari, wakafikiria kwamba mahari ndo asifanyeje, yasitolewe. Haki ni yake yeye mwanamke, yeye ndo anaweza akayafanyaje, anaweza akayaangusha akayasamehe, lakini mwingine yote haruhusiwi. Lakini vile vile hata mwingine yoyote haruhusiki kuyachukua mahari yake isipokuwa kwa idhni yake yeye, kwa sababu ni mali yake.
Ndio.
Kwa hivyo asije akasema mimi nimemlea tokea mchanga, kwa hivyo hiki chake ndo changu, kwa hivyo mimi nakichukua tu kwa sababu hawezi kuniambia chochote. Kwa hivyo hatimaye imeletwa milioni 2 ya mahari, milioni 1 ikiingia mfukoni, inaenda moja tu kwa mwanamke, nyingine iko wapi? Usiulize, unauliza nini? Ona watu washatia.
Washakula samaki wengine.
Sasa hili ni baya, hatakiwi walii au mtu mwingine yoyote kula mahari ya mwanamke pasina ridhaa, pasina ridhaa ya mwanamke.
Na shekali inakuwa inafanyika hii, baadhi ya watu wanafanya.
Sana, naam, sana wanafanya kwa sababu wanajua hawa ni hawezi kuniambia kitu. Kumbe maskini ya Mungu yule mwanamke anaumia, anachikichia, lakini hajui afanyeje, kwa sababu aliochukua wenyewe labda ni baba yake au ni ammi yake au ni mjomba yake au ni babu yake, hajui ataanzaje, lakini moyo wake vipi? Moyo wake hauko radhi, unamuma.
Hauko radhi
Sasa ile ni haramu atakachokula yule aliochukua, kwa sababu ukachukua pasi na ridhaa ya nani?
ya mwenyewe.
Aiyo, ndio katika hadithi tunaambiwa si halali mtu kula mali ya mwingine isipokuwa bitibi nafsi, yani kwa kiroho safi, yani roho iwe imeridhia kabisa, hapo tena itakuwa ni halali mtu kuchukua mali ya mwingine. Lakini pasina haki akachukua tu mwenyewe hayupo radhi, basi atakuwa anakula haramu huyo, anakula haramu. Kwa hivyo wajitahidi wazazi watukufu, wasichukutumie fursa walionayo wakatumia labda uzee kwamba ni watu wazima wao, kwa hivyo wale watoto wao hawezi kusema kitu, kwa hivyo tena wao wakajichukulia tu wakawa ndio wapangaji wao kila kitu. Wampe fursa, yeye ndo haki yake ile, wasione hajasema kitu wakaona labda akaridhia.
Ndio.
Hapana, wamwachie mwenyewe.
Sasa Sheikh Ali, kuna tatizo moja ambalo kwamba linakuwa linafanyika kwa baadhi ya watu.
Naam, ndio
Inawezekana pengine mwanamke mmeshakubaliana, bwana, mimi mahari yangu nataka shilingi 500,000 pengine, lakini sasa ye mshakubaliana wewe na yeye, mahari yangu mimi nataka 500,000, lakini kwa kuanzia kule bwana, haiwezekani, mahari lazima milioni 1, milioni 1.5.
ndio.
Hii inakuwaje?
Kiujumla mahari anapewa nani? Anapewa mwanamke. Lakini baadhi ya wakati tizama, kwa sababu walii siku zote anakuwa anasimamia maslahi ya yule aliyomkalia uwalii. Mfano wewe ni mtoto, maana yake una baba. Kwa yule baba ndo anasimamia maslahi yako, ndo maana yake iko walii eti. Na mwanamke hawezi kuolewa pasina nani? Pasina walii.
Mwalimu
Na yule walii anasimamia maslahi, anasimamia maslahi yako, ndio.
yako.
Ndio maana katika sheria sisi tuna jambo ambalo mfano ikitokezea pahala akaja akaolewa, mfano mwanamke akaja akaolewa kwa mahari ambayo chini ya kile kiwango ambacho mwanamke kama yule anaolewa, si ndio? Halafu baadaye aka labda mawali ni makaka wapo watano sita hivi, baadaye mmoja akaozesha kwa mahari hayo kidogo, basi wale wengine wakawa hawajaridhika, basi wanayo haki ya kufanya nini? Wanayo haki ya kwenda kutaka kuivunja nini? Kuivunja ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kaolewa kwa akali min mahri almithli, yani uchache chini ya yale mahari ambayo yanaendana na nani?
Na yeye mwenyewe
Yanaendana na type yake yule mwanamke akadha. Kwa hivyo na wale wana haki ya kusimamia maslahi ya nani? Maslahi ya yule mwanamke, nao kama ni mawalii. Kwa hivyo katika nukta hii maana yake nini? Maana yake wao ni wasimamizi, kwa hivyo lazima wachunge maslahi yao. Sije kafikia mahala mtoto ndo kwanza labda mwari hakadha, watu kama hao wanaolewa labda kuanzia milioni 1, 700,000, laki ngapi kama hivyo, halafu mwisho wa siku yule anakuja kubaliana tu, basi mimi nipe hata 50,000 tu. Kwa nini? Kwa sababu ashampenda. Kwa sababu yule jamaa kila akiambiwa lete 500,000, 600,000 lete, au lete hata at least 300,000, katika 600,000 lete 3, lakini anasema mimi sina kitu. Mimi sina kitu, mimi sina uwezo. Basi akamwambia basi mimi nakutaka hivyo hivyo, lete 50,000 tu basi. Haina maana kwamba walii na yeye aingie tu kichwa kichwa. Yeye walii anakuwa ni msimamiaji. Ni msimamiaji, achunge maslahi ya nani?
yule
Maslahi huyu mtu, huyu mwanamke achunge maslahi. Ndo uwalii ndo ukawekwa katika namna kama hii hakadha. Kwa hivyo kwa vyovyote vile anaweza wakapanga kiwango ambacho kitakuwa kinaendana na ile hali ya mwanamke, lakini vile vile kinaendana na hali ya nani yule anayemwozesha. Haina maana kwamba watu wafanye mahari mengi makubwa, kwamba mahari yakiwa kidogo haitosihi ndoa. Hapana, mahari hata kitu kidogo tu. Wenyewe wanasema kullu, hata msahafu wenyewe wanasema kullu ma yusamma mala yasluhu an yakuna mahra, yani kila ambacho kinaitwa mali basi inasilihi kwa nini? Inasilihi kwa mahari. Ndio kule katika hadithi Mtume salama alimwambia yule sahaba wake, iltamis walau khataman min hadid, yani tafuta japo pete ya chuma, yani mahari hapo japo nini, Japo pete ya chuma yawe, maana yake anasilihi kwa nini? Yanasilihi kwa mahari, lakini mazingira yao na hali yao ilifikia pahala mtu hata zile nguo za kuvaa hana, alionayo mwilini tu ndio ile ile hakadha. Lakini sije katokezea leo mtu hali nzuri anayo, lakini huku anakuja kumlazia mtoto wa watu. Haipasi kwa katika namna kama hiyo hakadha.
Naam, sawa.
Lakini vile vile tumeona hata pete ya chuma kama hadithi ilivyokuja. Baadhi ya wakati, kuna wakati wa Mtume salama, kuna mwanamke mmoja aliolewa kwa nini? Kwa viatu, yani viatu ndo mahari. Mtume akamuuliza, hivi wewe unaridhika kwa nafsi yako kuolewa kwa viatu? Mwanamke akasema ndio. Basi Mtume akaiachia ndoa katika namna. Kwa maana yake mahari inaweza ikawa ni kitu kidogo tu, wala hakuna ufahari katika kufanya mahari kuwa makubwa kwamba ndo mtu huyu atakuwa ni mtukufu kwa sababu mahari yake ni nini? Ni makubwa. Hakuna katika namna kama hiyo. Lakini hii ndo sheria ipo katika namna kama hii, kwa mahari kila akiwa kidogo ndio inakuwa ni baraka zaidi, ndo tunaambiwa ndio ambayo ina kheri na baraka ndani yake ni ile ambayo mahari yanakuwa ni kidogo, ni machache hakadha. Lakini haina maana kwamba kwa mahari mengi ndio itakuwa mtu ashakatazwa, hapana. Ndio kule katika aya imekuja kintaran, maana yake mmoja wao akapewa nini? Fungu au kubwa kitu katika mali iliyokuwa nyingi kabisa. Kwa hivyo kiujumla ni kitu kilichoachilika, lakini ndio kinakuja katika maslahi mawili hayo hayo, maslahi ya mtoto kwa sababu ndio mwenyewe, lakini na wali ana wajibu wa kusimamia maslahi yake. Kwa hivyo anapokuwa mwanamke anarubuniwa, basi anatakiwa asimame kidete ili kutetea maslahi yake, kwa sababu mara nyingi yeye kaikuwa ni walii, kwa sababu yale anomkalia uwalii yupo na mapungufu. Kwa hivyo yeye lazima asimamie ili huyu asije akanini, asije akapunwa katika maisha yake ambayo anakwenda nayo hakadha. Kwa sababu inawezekana mtu anasema sawa, mimi mahari yangu ni shilingi 50,000, wakati yeye anastahili kupewa 400,000, anastahili kupewa 500,000. Yeye akasema mimi nipe 20,000 tu. Lakini huyo huyo katika mahari 20,000 ashapewa, lakini kabla ya harusi yake, maana yake atataka akapake piko ampakie mumewe, si ndio? Huyo huyo atataka anunue kiji mafuta viwili vitatu, atataka kununua nguo. Huyo huyo atataka labda kununua vitu viwili vitatu ambavyo vitamsaidia katika ile ile harusi yake. Sasa hivi vyote akavipate wapi na kazi hana, ende akaombe, wakati pesa zake za mahari huku ndo zitamsaidia katika yale. Sasa maana yake nini? Wale ambao wana waoa wanawake pasina mahari hata kidogo, maana yake wanawapelekea yule mwanamke, wanamfanya aende akakope kwa sababu ya kuandaa ile ile harusi ambayo anamwandalia yule yule bwana. Haipaswi, ampe ili ajitayarishie. Na mara nyingi katika zama zetu kinachofanywa katika yale mahari ndio hivyo hivyo, mtu atanunua kitanda, kitanda anaenda kulalia nani? Si wanalalia wote eh? Mtu atanunua godoro, godoro ndio hilo hilo kitanda. Mtu ananunua kabati, katika hizo nguo hati nguo mwanamke peke yake, wanatia wote wawili kwa pamoja eh. Lakini mambo dressing, sijui vitu vya mwanamume utavikuta kwenye dressing ndio vingi zaidi kuliko hata vya mwanamke. Yani katika mfano katika yale makabati ya jikoni yale malubwesha gani sijui yanaitwa mashowcase sijui malubwesha gani, unakutia ndani yake kuna nini? Kuna kwa vyombo, vile vyombo anatumia nani katika nyumba?
Mnatumia
Nyote mnatumia. Kwa hivyo mwisho wa siku yale ni mahari, lakini matumizi yananufaisheni nyote kwa pamoja mle ndani. Kwa hivyo hakuna nafasi tena mtu tena kuanza ashaambiwa hebu lete kitanda, lete kabati, lete hivi, tena yeye akawa anafanya hadaa. Haipaswi katika namna kama hii. Na baadhi ya wakati si kana kwamba labda watu wote wanakuwa hawana, wengine wanakuwa wanafanya ushindani, wanakuwa wanafanya kusudi, hususan tena katika ile ndoa kisha kuingia nini, kisha kuingia migogoro. Mtu hamlipi wala mtu utamuuliza, wewe kweli hujamlipa huyu mahari yake miaka 8? Kweli huna uwezo wa miaka 8 kumlipa mahari yake huyu? Akamwambia uwezo anao, lakini vipi? Basi hajamlipa.
Masuala ya ubishani.
Ubishani. Bali mwingine anamwambia wazi wazi hasa kwamba wewe vyovyote wavyo mimi sikupi chochote, anamkatisha tamaa. Sasa hii yote ni hatari, hii haipasi, ni tunaenda kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakadha. Kwa hivyo wasikilizaji watukufu, hapa tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuwenye kuwatekeleza mahari yao pale ambapo tutaoa.
Sheikh Ali, kidogo hapo nipate ufafanuzi kidogo hapo hapo katika yule ambaye alikuwa ameoa lakini hakumpa mahari yake, maanake tuseme nikamkopa na ikatokezea mpaka kafariki, hajampa mahari yake, na kama ulivyosema kwamba yule anahesabiwa kama mezini na alikuwa pengine alikuwa na uwezo, lakini sasa wakati wa kifo chake ilikuwepo vitu ambavyo vya yule mume.
Naam. Aiyo. Aiyo. Naam. Naam. Naam.
Sasa pengine katika watu wake wakatoa pesa, pengine katika pengine mali zake hivi wakatoa Ili pesa ya gharama ya mahari yake ya yule mwanamke vipi inastahiki wakati kishakufa? Sasa wakasema bwana huyu mwanamke hajapewa mahari yake.
Yes.
Kwa hiyo baadhi ya vitu vya yule nani mume amefariki, lakini sasa vitu vikachukuliwa vikabadilishwa kuwa pesa na akalipwa yule ambaye alikuwa inakuwa inatoka katika ile dhima kwamba atahesabiwa kwamba katoa au no.
Naam, naam, naam. Haya, sawa. Lile ni deni, na wenyewe wanatuambia katika sheria kwamba kabla ya mali haijarithiwa kuna haki zinatakiwa zitangulizwe.
Ndio.
Hii mirathi ndio ya mwisho tena, inakuwa kila mtu anapewa chake, mambo yameisha, lakini kuna haki nyuma zitangulizwe kwanza.
Ya
Katika haki hizo ni madeni. Kwa maana yake katika madeni tukiangalia tunakutia anadaiwa deni la nini? La mahari.
mahari.
Kwa hivyo kabla mali haijagaiwa mirathi, deni la mahari litatolewa, hata kana kwamba itapelekea zile mali za marehemu zote zimalize kwa kulitoa lile deni la mahari, basi wacha zimalize, lakini deni la mahari lifanyeje? Lilipwe. Si deni la mahari tu, bali kila aina ya deni. Hata kama kwamba wewe ulimkopesha 10,000,000 mfano, ulipwe wewe kwanza kabla wale jamaa hawajafanya nini, hawajarithi, kwa sababu hili ndio linatangulizwa. Kwa hivyo maana yake ni sahihi
Kwa hiyo ile na ile dhima ya Allah itaondoka baada ya kukamilishiwa, ilishalipiwa.
itaondoka, kwa sababu deni tayari limeshafanywa nini, limeshalipwa. Kwa sababu ile ni haki inaitwa haki ya mja, ile haki adami, haki ya binadamu.
Ndio
Kwa hivyo haki ya binadamu itaanguka pale atakapotekelezewa haki yake.
haki yake.
Kwa hivyo kiujumla tunatakiwa sasa ifanywe hivyo. Kwa hivyo kwamba huyu kweli alikuwa hajamaliza mahari ya watu, kwa hivyo kabla mali haijarithiwa, basi kwanza tunatoa deni lile, anapewa mwenyewe, halafu akishakupewa, madamu alimkalia kizuka, na yeye ataingia kwenye mirathi kama kawaida, kwa sababu kule alichukua deni lake, alichukua haki yake kule.
Kwanza alipewa deni lake. Naam, kama kawaida. Ndio.
Hakuchukua kama yeye ni mrithi, alichukua haki yake.
Kachukua deni yake.
Kwa hivyo kama hata ilipelekea kwamba alikuwa shaachwa, hajamkalia kizuka, deni lake atapelekewa tu katika namna kama hiyo. Naam. Kwa hivyo kiujumla, wasikilizaji watukufu, hapa tumeona haki ya mirathi hii nini? Haki ya mahari hii ni haki ya mke ambayo mke anastahiki kupewa na mumewe. Haipaswi ye mume kula pasi na ridhaa ya nani? Ya mkewe. Lakini vile vile hata wale watu wa mke nao hawastahiki pia kumchukulia mahari yake mwenyewe wasiale. Maana baadhi wakati mtu anakuwa hata hajui mahari yake alipitia wapi. Anajua tu leo mahari amekuja kutolewa leo, lakini amepitia wapi hajui.
Hajui.
Kachukua nani, anakuja kusimuliwa tu alikuwepo fulani na fulani, watu karata pale zinagaiwa, wakiondoka pale ameisha. Subhanallah. Kwa hivyo kiujumla ni katika namna kama hiyo. Kwa hivyo haijuzu, lakini vile vile tumeona haijuzu yoyote kuyachukua, lakini vile vile haijuzu hata mtu mwingine yoyote yule kwenda kuyafanya nini, kwenda kuyaangusha, akaenda akasamehe, akasema bana, basi yale mahari tushasamehe, si hatutaki tena. Haipaswi kwa mtu yoyote. Kwa maana yake hii abakishiwe yeye mwenyewe. Wao wanaweza kumshauri tu katika hali fulani fulani, lakini wao si kuchukua hatua kama kwamba wao wamechukua kama wao. Anaolewa ni mwingine, ana haki ya mahari ni mwingine, si wao, hakadha. Kwa hivyo kiujumla katika mume akiwa atajizuia katika kufanya nini, atajizuia katika kulipa mahari haya, basi atakuwa ameingia katika maasi yaliyokuwa makubwa kabisa. Atakuwa ameingia katika maasi yaliyokuwa makubwa, maasi ambayo yatampelekea siku ya kiyama aje kuadhibiwa. Maasi ambayo yatampelekea siku ya kiyama aje kuadhibiwa. Kwa hivyo kiujumla, wasikilizaji watukufu, katika faida ambazo tunazozipata katika hadithi yetu hii ni kwamba uwajibu wa kupewa mahari mwanamke, uwajibu wa kupewa mahari mwanamke, na hii ni haki yake iliyofanya nini, iliyothibiti. Kwa mwanamke lazima apewe mahari yake, na hii ni haki iliyothibiti. Kwa hivyo haipasi tena mtu kufanyaje, hapasi tena mtu kumdhulumu tena baadaye tena yeye akajifanya kwamba labda mbabe au ana nguvu, akamwona mwenzake ni mjengo wa Mungu, hana hila, hajui chochote vile. Kwa hivyo tena yeye akaona ndo hapa hapa mie, siulizwi hapa wala siwezi, anapatiza, siulizwi wala siwezi kufanya chochote tena, na matusi na maneno mabaya akawa anatoa, haitakiwi hapa, atakuwa anaingia kwenye balaa. Na wasije akafikiria kwamba labda kwamba hajamlipa mahari yake hapa duniani akaona kwamba ndo yashaisha, hayajaisha. Kwa sababu kule katika hadithi Mtume salama aliwauliza masahaba zake, hivi mnamjua nani aliyefilisika? Masahaba akasema, aliofilisika si mtu alikuwa hana kitu.
Hana pesa wala hana chochote, mataa wanaita, yani vitu vya kidunia hana chochote, huyu ndo kafilisika.
Hana chochote.
Eti Mtume salama akamwambia hapana, hizo ni kwenu nyie kidunia, lakini kiakhera hasa aliyefilisika ni huyu ambaye atakuja siku ya Kiyama, aliswali sana, alifunga sana, alifanya alimradi mema mengi aliyafanya, lakini kinyume chake atakuja kamtukana huyu, kampiga huyu, lakini vile vile kamdhulumu huyu. Fakad dhalama hadha, amemdhulumu, amdhulumu huyu. Umeona kazi, kamdhulumu huyu. Kitakachofanyika kitu gani? Kitakachofanyika siku ya Kiyama, yatachukuliwa yale mema yake ambayo alikuwa anayafanya, wanapewa wale aliowadhulumu au aliowapiga au aliowatukana wale, anawapa watapewa kwa kadri ya kumaliza ile haki yao. Kwa hiyo kitakuwa mema yake yanapeperuka tu hapo kama upepo, anapewa yule, anapewa yule, anapewa yule, anapewa yule. Haya, ikiwa mema yashamaliza je, lakini bado watu wapo hajamaliza, kitu gani kitafanyika?
Wapo
Kitachukuliwa sehemu katika madhambi yao, atapewa yeye, anapewa, anapewa, anapewa tu, mwisho wa siku tena atafanywaje mtu kama huyu?
atapewa yeye.
Thumma yutrahu fi nnar, kisha huyu moja kwa moja anarembewa, sio anatupwa, anarembewa, maanake afike haraka haraka, anarembewa motoni. Kwa nini anarembewa? Naam, kwa sababu alikuwa haku duniani ni mwenye kudhulumu. Kwa hivyo asijione mtu yeye anaingia msikitini akasali, ikifika Ramadhani anafunga, sijui ikifika kitu gani sadaka anatoa, kitu gani anafanya, lakini huku ndio hivyo, kadhulumu, kamdhulumu mkewe deni la nini? Deni la mahari. Kadhulumu sijui majirani kitu gani, sijui kadhulumu marafiki zake kitu gani, huku anawapiga hawa, sijui huku anawatukana hawa, yani anafanya mema, lakini kumbe yale mema kama fuko bovu, pakacha mfano, pakacha ukilitia maji unamwagia ndio hivyo sasa. Maana yake anafanya mema, lakini kumbe mwisho wa siku huku anafanya vitu ambavyo atayafanya yale mema yake siku ya Kiyama yaje yamtoke yeye, asipate faida yale mema hakadha. Kwa hivyo tunatakiwa tujitahidi sana kwenye hili, tuendelee kufanya mema, lakini vile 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 vitu ambavyo atafanya haya mema yetu aje kupeperuka, wasije wakapa watu wengine, tusivifanye, ndo tuache hayo mabaya. Kwa maana yake mtu kama kamdhulumu mkewe mahari yake, basi ajitahidi arejeshe. Kama mkewe ashakufa, watafute warithi wa nani? Warithi wa yule mke, ili yani warithi wa yule mkewe ambaye alimdhulumu mahari yake apeleke katika namna kama hiyo. Kiujumla hapa, wasikilizaji watukufu, kesi hii ya jambo la mahari ni wajibu kwa mwanamme kumpa mwanamke, kwa sababu ni haki ya mwanamke hii iliyothibiti, haki ya mwanamke iliyothibiti. Naam. Faida nyingine ambayo tunaipata katika hadithi hii ni kwamba uharamu wa kumdhulumu mwanamke mahari yake. Uharamu katika hadithi hii kuna uharamu mwanamke nini? Uharamu wa kumdhulumu mwanamke mahari yake, kwa sababu tushaona hapo ubaya wa dhulma. Katika hadithi nyingine imekuja adhulmu dhulumati yawm alqiyama, maana yake hii dhulma ni viza siku ya Kiyama, na viza vyake ni adhabu hizo, Viza vyake ni adhabu. Kwa hivyo mtu ajitahidi ajiepushe na hizi mambo ya dhulma haya, kwa sababu baadhi ya wakati unaweza ukajiuliza, sasa wewe huyo mwenzio ambao ndo mwandani wako, mnaishi pamoja, kila kitu chako anakijua. Sasa wewe huyu ndo unamdhulumu mahari yake, unakusudia kitu gani? Kitu gani? Wakati ile ni zawadi, ile ni zawadi ambayo mtu anajihisi katika nafsi yake, alhamdulillah, nimeolewa lakini nimethaminiwa. Nimethaminiwa na nimepewa mahari yangu haya hapa, alhamdulillah. Au nimepewa mwenyewe nishayatumia, au nimepewa mwenyewe nimeagawa, lakini nimepewa.
Sawa sawa.
Au nimesamehe lakini nilitaka kupewa lakini nimefanyaje? Nimesamehe. Kwa hivyo anajihisi kwamba na nafasi katika jamii, na nafasi yangu na mimi kama mwanamke hakadha. Lakini mwisho wa siku kwamba mtu anaishi na mumewe, lakini yule mume anajua huyu mume uwezo anao, lakini mahari yake tu hataki kumlipa. Sasa inakuwa hata nafsi yake pia inakuwa nzito, inanyongeka, inanyongeka.
Nanyongeka.
Kwani nisinyongeka wakati ni haki yake yule kupewa, lakini yule kamfanyaje? Kailalia tu haki yake, hataki kumpa mwenyewe katika namna kama.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wasikilizaji watukufu, pia katika uhusiano, yani maana yake maisha ambayo tunaishi baina ya mke na mume, basi ikiwa mahari yake hajalipwa, basi pia inakuwa sio mazuri sana, kwa sababu ndio hivyo, likitokea dogo tu wewe unanifanyia hivyo kwa sababu hata mahari yangu pia hujanilipa wewe. Haka
Itakuwa kila nikisikia amani Hujisikie.
Hakuna hujisikia amani. Lakini vile vile naye mwanamke akifanya akifanyiwa dogo tu asema ah, we nifanyie tu, najua kwa sababu hata mahari yangu hutaki kunilipa, kwa hiyo sina thamani kwako wewe. Yani kama kwamba mie hujanigharamia, kwa vile hujaniharamia hunionei uchungu hakadha. Kwa hivyo wewe unifanyie tu unavyotaka wewe. Kwa hivyo kiujumla ni jambo ambalo lina hasara.
Sana sana.
Kuna hasara kubwa ambazo zinapatikana kwa yule mtu ambaye hatolilipa hili deni. Kwa hivyo tujitahidini Waislamu watukufu.
Unajua Sheikh Hilali, kuna watu hapa ambao kwamba nimeangalia baadhi ya message hapa, haya yapo kwa watu wengi, na hapa anaanza kusema kwamba na tunashukuru kwa kutuwekea hiyo mada leo.
Ndiyo na sana
Naona kwamba haya mambo yapo mengi sana.
ndiyo namna mengi sana na mengi sana, na baadhi ya wakati mwingine unaweza ukakutia mtu anamuoa mwanamke hampi mahari hata kiduchu, licha kwamba wengine anampa nusu, anampa kidogo, huyo pia haijambo, lakini hampi hata kidogo. Sasa wengine anakutia hivi, anakuja anakwambia ah, mimi huyu mke wenyewe nimepewa tu huyu mke wenyewe nimepewa tu.
Ehe.
Umepewa na nani? Nimepewa na baba yangu. Baba tu kanambia sijui vaa koti, halafu naenda huko nyingine nikishikishwa mkono na mimi nikaoa.
Ndiyo. Ehe. Eh.
Kwa hiyo sijui chochote kuhusu nini? Kuhusu mahari. Kwa hivyo wewe unadai mahari yako, sindai mie, ukamdai nani?
Baba.
Ukamdai baba. Subhanallah. Asajiulize, alooa ni baba, alooa yeye.
Ni yeye aloa.
Yeye haukimuuliza hawa watoto hawa fulani na fulani na fulani, watoto wa nani hawa? Watoto wangu. Sasa watoto ni wako na wewe ndio ulioa, halafu mahari akatoe baba yako. Kwa hivyo
Kweli. Yaani tunacheka tu kwa ni mazuri, lakini shida ndio inaocheka.
na shida, naam, kweli sahihi. Kwa hivyo kiujumla unakutia kwamba kitu kizima cha kwamba ule uelewa na ufahamu, na baadhi ya wakati ule kama ni ushindani fulani, kwa sababu mtu anamsukumizia kwamba babangu, sio kana kwamba hajui katika nafsi yake kwamba yeye ndo anastahili kutoa, bali anamsukumizia baba yake.
Kabisa. Ndio.
Yeye ndo amshukuru baba yake kwa kumtoa kule aliko, akamfanya akamwepesishia mpaka akamfanyia harusi akanini. Sasa kilichobakia katika kesi ya mahari amalize mwenyewe, asije akasema ah, basi mwingine ndo anamtukana, mimi mwenyewe hata nilikuwa sikujui sasa, au mimi mwenyewe nilikuwa hata sikutaki tu, mimi mwenyewe nimepewa tu. Wewe umeona kazi katika namna kama hiyo. Lakini mwisho wa siku, madamu uliulizwa, uliambiwa nimekuozesha fulani binti fulani kwa idhni ya, kwa ridhaa yake na kwa idhni ya walii wake na kwa mahari tuliyokubaliana, wewe ukasema nimekubali kumuoa nani binti nani wa kadha wa kadha, alafu maana yake umekubali kumuoa kwa mahari yale, kwa hujamuoa bure.
Ndio. Kubali. Ndio. Ndio.
Tujalie pale hapa kutajwa mahari sawa, lakini siku mlipokutana kimwili tu basi pale mahari yashafanya nini? Yashathibiti, na atakayetoa ni wewe, kwa sababu wewe ndo mwenyewe ndo ile ingia ndani, siku mtu mwingine yoyote. Lakini vingine baadhi ya wakati mtu anaweza akaoa katika namna kama hiyo, halafu baadaye akatoa talaka. Kaoa halafu akatoa nini? Akisha kutoa talaka tu, halafu anamwambia hapa wendo zako kwenu wewe tu, ulikuja peke yako hapa, hukuja na vitu hivi, vitu kiache, toka wewe tu basi.
Nasha kwangu kiaje.
Ya nini hayo? Kwa sababu mahari yanathibiti, mahari yatathibiti kwa kuingiliana, yani wakisha kuingiliana tu yale mahari yashafanya nini? Yashathibiti.
Kama ni ya kwake.
Hii kama ni ya kwake yule mwanamke katika namna kama hiyo. Kwa maana yake ikifikia mahali ikiwa ataitoa talaka, basi mahari yanakuja kwa nani?
Kwa mke.
Kwa mke moja kwa moja. Kwa nini asije kwa mke wakati ashathibiti? Kwa sababu walikutana kule kindoa. Na hata kama kwamba ingelikuwa hawajafanya nini, hawajakutana, basi nusu mahari angeliondoka nayo mwanamke. Kama wameoana hawajaingiliana, akafanyaje yule? Akamuacha, basi nusu mahari ataenda kwa nani? Ya kwa mwanamke katika namna kama seuze tena. Sasa hivi washakutana kimaumbile, maana kitakachofanyika ni mahari moja kwa moja yanakwenda kwa mwanamke. Kwa hivyo ni uovu na ni uasi mume anapomwacha mkewe, halafu baadaye yale mahari akayazuia, akamwambia ondoka wewe tu, hivi vitanda na magodoro sijui na makabati yote yaache humu humu, hondoke na kitu kingine chochote humu, ajue pale anamdhulumu mwenziwe. Muda kwamba mwanamke hajajivua ye mwenyewe aliacha, mwanamke hajajivua kwenye ndoa, ye mwenyewe aliacha kwa khiari yake na kwa jazba zake na kwa hasira zake, sawa, ni yake mwenyewe hayo.
Hali yake na ndio.
Kwa hivyo maana yake hapa atastahiki Atastahiki mwanamke kuondoka na vitu vyake pale eda itakapomaliza katika namna kama hiyo. Kwa hivyo yeye mwanamume hana haki ya kumzuia, hana haki ya kuzuia vitu kwa sababu si vyake tena vile. Yeye si aliyeolewa, aliolewa yule mwanamke na ashaachwa. Kwa hivyo aondoke na vitu vyake kwa sababu yeye aliacha katika namna kama hiyo. Kwa hivyo wasikilizaji watukufu, hili pia nalo linastahiki kuangaliwa kwa vizuri. Mwanamme hana haki hata siku moja kuzuia vitu vya mkewe asiondoke navyo, eti kwa sababu tu anamwambia kwamba wewe si ndio ulidai talaka mwenyewe. Sawa, kadai talaka, lakini hajakulazimisha, hajakukamatia kisu shingoni eti akwambia usiponiacha nitakuua. Ye kadai, na wewe ukafanya nini? Na wewe ukatoa. Basi madamu umetoa, mwache aondoke na vitu vyake pale eda itakapomaliza katika namna kama ile. Kwa hiyo hairuhusiwi mtu kuzuia. Hairuhusiwi mtu kuzuia muda wa kwamba mtu ameshatoa, isipokuwa tu tena katika ile kesi ya kujivua ile tena kwa mujibu wa makubaliano ambayo wenyewe mliyafanya ndio na lakini katika hali ya kawaida, talaka ya kawaida ambayo inatoka hii atabakia mwanamke na haki yake ile ile ya mahari, aondoke nayo katika namna kama hiyo. Lakini kuna wengine wanafanya visa. Visa gani unajua wanavifanya? Anamtia katika dhiki mwanamke. Mwanamke maskini ya Mungu hana uovu wala ufanye wala hana ubaya yote wala ufanya, lakini yeye tu anamdhikisha hivi, anamdhikisha tena, anamdhikisha huyo, anataka kumuua. Kipi anataka yule mwanamke kusudi adai talaka, alafu amwambie wewe unataka nikuache, basi toa mahari yangu. Anamdhikisha kusema basi toa mahari yangu. Unaweza kukutia mwanamume mmoja mahari yale mamoja yale yashatembea kwa wanawake wanafika watano.
Hatari.
Wanawake watano anafika mahari yale yashatembea. Anaoa wa kwanza, anamsulubu, anamhiliki mpaka mwanamke anajivua, mahari yake anaachwa. Anaoa tena, anamhiliki, anamsulubu yule mwanamke mpaka na yeye anaacha mahari, anaondoka. Kwa hiyo unakuta hiyo inakuwa ni kazi yake tu. Kwa hiyo jumla, huu pia ni uovu na ni uasi. Huu ni uovu na ni uasi. Ikithibiti kwamba huyu mwanamke anadhulumika, kwamba yule mwanamme ndio mwenye ambaye anafanya nini, yule mwanamme ndio ambaye kafanya kisrani, yani yeye ndo ani labda kumpiga kumnini hakadha, basi vile vitu haviwezi kubakia kwake, kwa sababu yale ambiwa waashiruhunna bil ma'ruf, changanyikeni nao kwa wema. Maana yake ima kaeni nao kwa wema au tasrihun bi ihsan, kama hamwezi nao kukaa kwa wema basi muachane kwa ihsani. Aiwa hakadha. Kwa hivyo isije kafikia mahala ikawa anamdhikisha kusudi wakati hana uovu aliofanya yule mwanamke, kwa sababu baadhi ya wakati anaweza kudhikishwa iko uovu upo, anafanya zinaa toka nje ya nini, anatembea na wanaume, mfano katika vitu kama hivyo, anaweza akadhikishwa ili vile katika vitu ambavyo amepewa vifanyeje, virudi katika mahari, kwa sababu yeye mwenyewe si ndo anafanya uchafu katika namna kama hiyo. Lakini katika hali ya kawaida ambayo hakuna uchafu ambao anaufanya, basi akimdhikisha halafu akampelekea mpaka akijivua katika ile ndoa kwa sababu ya dhiki na ikathibiti ile dhiki, basi hapo kutakuwa kuna habari nyingine katika namna. Kwa kiujumla, wasikilizaji watukufu, katika sheria ya Kiislamu jambo zima la mahari hii ni haki, hii ni haki. Haki hii inabakia kwa mke tu, hastahiki mtu mwingine yote kuichukua, wala waume nao hawatakiwi nao kwa dhulumu na kwa dhiki wanawake. Hatimaye tena ikawa mtu akawa tena kazi yake kila siku anabadilisha wanawake, anabadilisha wake, lakini kubadilisha kwenyewe kwa mahari mamoja tu, lakini ana kisha kukaa naye miezi miwili mitatu, mwaka wake mmoja, anamdhikisha, halafu anamwambia wewe kama hunitaki mimi jivue tu wewe. Akisha kujivua anamtafuta mwingine. Kwa hivyo nakutia mtu ndani ya miaka 5 ashaoa wanawake watano, wanawake sita, wanawake saba, mahari ni yale yale, vanish tu vile vile na vinang'ara tu vile vile katika kwa sasa kiujumla.
Inapigwa vanish inang'ara.
Na hapa pia tuwatahadharishe mawalii.
Ndio.
Walii anapokuja mtu kwako kuposa, pia unataka ufuatilie nyendo zake yule mtu, asije akawa ni mtu kama hawa tuliowataja hapa.
Ndio, ndio.
Isije kawa mtu ndo katika kazi yao ikawa yale yale mamoja yanatembea kwa wanawake zaidi ya 10 hakadha.
Mtihani.
Kwa hivyo mtu anatakiwa atizame huyu mwanamke, mwanamume vipi, ni mwenye tabia nzuri, si wale ambao kazi yao ndio hiyo kuonja onja tu basi, au ni yani afahamu ajue, asije akasema ah, mimi sikujua sikufahamu, kumbe maskini ya Mungu hakufanya jitihada yoyote katika jitihada ya kibinadamu ambayo kutizama yule mwanawe, je, anampeleka sehemu salama? Ndio pale tulisema walii ana haki ya kusimamia maslahi ya nani? Ya yule ya mwanamke. Na katika kusimamia maslahi yake aujiridhishe kwanza kwa huyu mume anayemuozesha, je, ni mwanamume stahiki?
Sawa sawa.
Akiwa ni mwanamume stahiki, naam, yatakayotokea tena yapo nje ya uwezo wake, lakini yeye alifanya jitihada yake ya nini, ya kibinadamu.
Ndio.
Lakini isije kafikia mahala tena kaje, basi ashaka miaka mingi huyu mwari mpevu huyu, kwa hivyo atakayekuja yoyote tumpeleke tu. Huyu mwisho wa siku ni binadamu huyu, kwa hivyo anastahiki bado kuchungiwa haki zake zisije zikapotezwa, asije akasukumwa tu hatimaye tena nyie mnataka stirike, kumbe ndo mnaenda mnazidi kwenda kumuingiza kwenye majanga, mnamuingiza kwenye majaribu, mnamuingiza kwenye matatizo.
Ndio.
Hatimaye tena mtu anaona kwamba kama kuolewa ni huku basi bora ingekuwa hakuna ndoa katika dunia.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ile dhiki ambayo atakuwa anaipata au ameipata katika jambo hilo. Kwa hivyo wasikilizaji watukufu, hapa mawali nao pia wajitahidi kuangalia vizuri ambao watakuja, man tardhauna dinahu wa khuluquhu, ambaye mnairidhia dini yenu, dini yake na tabia zake, basi huyo ndo fazawijuhu, muozesheni. Kwa maana yake ikiwa tabia zake, dini yake hamjairidhia, maana yake huyo tena msimuozeshe. Kwa maana yake huwezi kumridhia mtu au usimridhie mpaka yule mtu umjue. Maana yake kama hujamjua, maana yake itakuwa wewe ndio hapo unampeleka tu, unabahatisha tu mwanao, hatimaye tena ndio mwisho wa siku utakuja kuletewa kesi mpaka wewe mwenyewe ushachoka.
Sawa sawa.
Mwisho ushachoka, kila siku kiguna njia kwa sababu ya mtu mmoja tu. Ndio kwa sababu wewe hukufanya utafiti wowote, ulimpeleka tu hakadha, uliona ndo riziki ishakuja, ukaona ndo hii riziki hairejeshwi, kumbe nyingine inakuwa si riziki, inakuwa ni nakama tu. Kwa hiyo katika namna kama kwa hivyo, wasikilizaji watukufu, ni jambo la muhimu hili kwa mawalii kulizingatia na kulichunga. Lakini na jingine pia, nao watoto nao pia wawe na akili. Nasema hivyo wawe na akili, maana si kana kwamba hawana, wanazo, bali waziachie zifanye kazi yake.
Sawa sawa.
Baadhi ya wakati mtu huendekeza zaidi moyo wake hisia, anaendekeza zaidi hisia zake, hatimaye anaambiwa sasa huyu hafai, anang'ang'ania, huyu sie, huyu ni mlevi, huyu ni kadha, huyu ni kadha, lakini anasema mimi ndo huyu huyu, vyovyote alivyo, vyovyote itakavyokuwa na viwe, tunakutana mbele kwa mbele, lakini mimi huyu ndo ninayemtaka.
Anang'ang'ania. Itakapokuwa vote na viwe. Kutana mbele kwa mbele.
Hatimaye wenyewe anasema mtoto akililia wembe mpe.
Ndio.
Analazimisha watu, wanamwambia he, wallah, haya nenda utajua mwenyewe. Hatimaye mwisho wa siku anaanza kulia na ulimwengu sasa,
Anarudi anakuwa chapa simba.
anakuwa chapa simba, ndio yashangolewa, ndio hapa.
Meno yashang'olewa mbele.
Maana yake ni tunataka kuambia hata na hao wari au hata wajane ambao wanataka kuingia kwenye ndoa pia nao wao wasikilize mawalii wao wanapowaambia, wayatizame yale wanaoambiwa, je, ni yana maana?
Ndio.
Wasio wao wakaendelea kushadidia tu zile hisia zao za kimaumbile au hisia nyoyo zao tu moja kwa moja. Kwa sababu wazee wao, mawalii wao wanapowaambia, kwa sababu umri ule nao washapita, washafunzwa na mengi katika ulimwengu, kuna mengi washaishi na watu kwa wengi, washajua watu aina mbalimbali. Ye huyu ndo kwanza bado mdogo, hajui maisha bado, hajui watu. Naam,
Ukizingatia Sheikh Ali, katika maisha yetu ya sasa ambayo tunakwenda nayo, asilimia kubwa hizi tamaa ndio ambazo zinatuponza sana.
naam, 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 sahihi,
Leo umemwona mtu ana kigari pengine kazima, pengine ana kliki, unaona kwamba bwana mimi ndio huyu huyu, hujui mambo yake yanatokea wapi.
kweli, ndio huyu huyu, naam. Haya, hujui anatokea wapi? Kumbe mwisho wa siku ni vile vitu vyote vile alikuwa yeye anazima tu basi, anazima tu kuja
Mwisho wa siku unakuja kulia. Kuna nani moja niliangalia hivi, kuna mtu alikwenda jamaa kumposa.
ndiyo ndiyo,
Sasa alikuwa ni maskini. Sasa alikuwa ni maskini akamkataa, akasema mimi simtaki.
ndiyo ndiyo
Lakini akatokezea mwingine ambaye kwamba ana mali, akajisifu tu, bwana mimi nina magari na majumba, anapiga simu. Sasa mwanamke akasema, bwana mimi ndio huyu huyu ambaye kwamba namtaka. Sasa mwisho wa siku chamtokezea pale, baada ya kufika kule alikuwa anapika maembe yale, maembe yale ndio kijio kwake.
ndiyo, ndio kijia, subhanallah, ndiyo ndiyo ndiyo.
Unaona? Sasa kwa kweli inakuwa ni mtihani sana.
Kwa hivyo kana kwamba watu watakuwa wanafuata vitu zaidi.
Unaona, tamaa.
Kwa hivyo tamaa. Kwa hivyo haistahiki watu kufuata vitu, waangalie tu kwenye tabia, kwenye dini, basi watawakal kwa Allah, kwa sababu riziki hizi mwisho wa siku zinarudi kwa Allah. Allah ndio mwenye kuruzuku, yarzuku man yasha bighairi hisab, anamruzuku amtakaye pasina hisabu.
Sawa.
Lakini leo ikawa mtu ndo hivyo, kwa sababu ya mali tu, hatimaye akifika kule ndo anaanza kunyanyasika sasa, kwa sababu alichokifuata yeye kule ni nini?
Ni mali.
Ni mali. Sasa hatimaye sasa kutoka kwenye ndoa anataka, lakini na ile mali bado anaitaka.
Lakini unapokwenda hapo katika hiyo hiyo mali, inaweza kuadhibu hiyo mali yake yenyewe.
Kwa hiyo mali ndio inakuadhibu. Maana yake ndo sasa, kwa sababu ndo anafanya sasa na kitambaa.
Kabisa.
Kitamba mtu anaingia ndani ashalewa, asu nyingine anamuingizia ndani wanawake, yani vitu mbalimbali vyote anamfanyia.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu anadhalilika.
Anadhalilika kwa ndoa.
Kwa sababu kwa hivyo mtu hatakiwi kuwa katika namna kama hii, anatakiwa kwanza akinai, awe na moyo wa kukinai, lakini vile vile atizame zile wanaita kama ni vigezo vilivyowekwa katika sheria, ndio kule mambo ya dini hayo, mambo ya tabia hayo, yote yanatakiwa yatizamwe ili uwiano mtakapoingia kwenye ndoa upatikane, kwa sababu mtakapowiana vizuri kwenye ndoa ikawa lenu moja, mnafanana wenyewe.
Naam.
Wenyewe wanasema ndege wenye kufanana huruka pamoja, hakadha.
Kutoka pamoja.
Kwa hivyo yule ambaye wewe unafanana naye ndio mnatakiwa mruke muwe pamoja, maana yake ndio maisha yenu yatakwenda katika mtiririko mzuri, katika mtiririko mmoja. Lakini tena ukienda ukitafuta kwamba mimi nimekubali kwa sababu kitu anacho, ulikuwa hujui kama mlevi, mimi nilikuwa najua kama mlevi, lakini nilijua mimi nikifika nitambadilisha.
Na shekhe pia kuridhika pia nako inakuwa ni kuzuri, kwa sababu ridhika na lile shelisheli lako la kuchemsha ambalo unakula na dagaa, unaona kuliko ni kupata biriani hapo kwamba bwana inadhalilisha watu kweli kweli.
Na kuridhika kuzuri, Ndio, naam, naam, naam,
Kwa hiyo lazima turidhike na kile ambacho tuko nacho.
naam, sahihi tunachokipata.
Naam, naam.
Naam. Na ukiangalia katika namna kama hiyo, kuna baadhi ya wakati mwingine unaweza kukutia baadhi ya mtu watu wengine au mtu mfano labda mwanamke anaweza hata sawa, ikiwa mwanamke au mwanamume, anaweza hata ndoa yake akaitia katika majaribu kwa sababu ya kipato.
Mhm. Kabisa.
Ameolewa, wanaishi vizuri mwenyewe, wanakula alhamdulillah, hawalali na njaa, hicho hicho ambacho wanachokipata.
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku anakutana na mtu tu labda ofisini, anakutana na mtu labda kazini au njiani au wapi, basi anaingia tamaa na yeye.
Kabisa, kabisa.
Anaona leo kachukuliwa, kapewa lifti, kapewa nini, kumbe huyo anampa lifti kila siku ni bodaboda ya mkataba kapewa. Katika namna kama hivyo, si kana kwamba labda ni dharau, si dharau, lakini maana yake huyu mwanamke anahadaika kwa kitu, kwa kile kitu, yule mwenyewe kile kitu si chake, ye mwenyewe kaazimu au kapewa afanyie kazi, lakini yeye anauza utu wake.
Mm.
Anauza utu wake, lakini ule utu wake anauza kwa sababu ya kitu ambacho wala kitu chenyewe ni wahmi, yani kitu cha kufikirika tu.
Na baadhi ya watoto wetu wengi sana sasa hivi kwenye hizi bodaboda ni hatari Sheikh Ali.
Naam, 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 ni hatari sana.
Wanahadalika sana kweli kweli.
Naam, sahihi sahihi.
Sana sana sana, mtihani sana.
Na unaweza ukakutia kama juzi kati hivi, juzi kati tulipita pahala katika njia fulani usiku ilikuwa, basi tulikutia maana yake wamepakizana kwenye bodaboda, yani pahala pana kiza hicho, halafu na bodaboda imesimama.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa jiulize imesimamia kitu gani kwenye kiza kile usiku, wakati pahala kama pale we mwanamume ukiambiwa upite unaogopa.
Kweli kwa kweli bwana anatuharibia watoto wetu sana.
Lakini ni mtihani. Kwa hivyo lazima na hapa pia na paangaliwe, si pazuri sana hapa.
Tuangalie sana.
Maana yake hapa si labda ni baadhi ya wakati si kana kwamba labda ni wadogo tu wale wari, mtu na mumewe anaye mume vizuri, lakini tu kila siku anampigia simu njoo nichukue, kila siku inajengwa uhusiano, mwisho tena yule yule tu anamvunjia ndoa yake.
Kabisa. Yaani Sheikh Ali hasemeki haya mambo. Ni mtihani, na haya tunazungumza yote yapo tunayaona katika jamii.
Ni katika jamii.
Na baadhi ya time sisi wenyewe Sheikh Ali, sisi waume wenyewe inakuwa muda mwingine tunayataka wenyewe.
Ndiyo.
Kwa sababu gani?
Naam, naam.
Wewe pengine una usafiri wako, lakini pia una pilika zako bwana, unampigia boda boda, bwana njoo nichukulie mzigo wangu nipelekee sehemu fulani.
Naam. Naam, naam.
Ndio tunaharibikiwa sasa.
Kweli sahihi.
Ni mtihani sana.
Ni mtihani kwa kweli. Kiujumla tunastahiki hapa pia kupatizama kwa jicho jingine, kwa sababu mwisho wa siku tutakaoharibikiwa ni sisi.
Sana sana.
Tutakaoharibikiwa ni sisi, si watu wengine wowote. Kwa hivyo kiujumla hapa, wasikilizaji wetu watukufu, tunaona kwamba na huyu naye pia huyu mwanamke ambaye anataka kuolewa naye pia walii wake anapomzuia, anapomwambia huyu hafai, basi naye asikie, ndo asije akawa tena, asije akasema mimi lolote litakalotokezea litokezee, lakini mimi namtaka huyu huyu tu, asije akasema maneno hayo, kwa sababu kuna baadhi ya wakati inakuwa walii anazuia kwa haki, na baadhi ya wakati walii anazuia si kwa haki.
Ndio. Sawa.
Sasa pale walii anapozuia kwa haki, basi yule anayezuiwa naye amsikilize walii wake anavyosema, kwa sababu anachunga nini? Anachunga maslahi yake yeye, si kana kwamba labda anataka yeye kumharibia hakadha. Lakini kuna wengine kinyume kinyume, anaweza tu kwa sababu mume fulani ya pesa anazo, hata kama huyu mwanawe hataki, basi atamlazimisha.
Wako
Vyovyote wavyo lazima fulani ya kuowe. Baadhi ya wakati unaweza ukakutia kwamba yeye huyo mtoto ana miaka labda kama ni 20 hivi au miaka 19, 22, 23, yule unaweza ukamkutia ana miaka 50, ana miaka 45 huko, yani ana miaka 60 huko. Kwa nini? Kwa sababu kuna nini?
Ana mali.
Ana mali. Ehe.
Sasa Sheikh Ali bwana, hilo mimi nataka niliunge mkono na mguu kwamba kwa sababu nalizungumzia kwa sababu kwamba nalijua, naliona.
Naam. Naam, naam. Naam, naam. Naam, naam.
Kuna mtaa mmoja sitaji ni mtaa gani, yuko mzee ana tabia hiyo, yaani anamwozesha mwanawe mzee mtoto ambaye kwamba yule mzee anamzaa yule mtoto kwa sababu ni mzee na ana mali, ana mjukuu, unaona eh?
Naam, naam. Ah, okay, ndio. Ana mzawa na mjukuu. Naam.
Sasa ana mjukuu kabisa, anamkuta bwana, anakwenda vijana pale, kwa sababu ni maskini hapewi, anakwenda mzee kabisa, mzee nywele zake zina mvi kama sembe, anaamba huyo hapo
Naam. Hapewi. Ndio. Anachukua kwa sababu pale unajua kinachowezeshwa ni kitu gani?
mali mali
Si kama kwamba yule mzee ndo anamuoa yule mwanamke. Ile mali ndo inamuoa huyu mwanamke. Subhanallah.
mtihani sana, mtihani
Kwa hiyo sahihi ni mtihani. Kwa hivyo haipasi mawalii, kwa sababu hapa pia unakutia haki ya huyu mwanamke tunaifanyaje? Tunaiangusha. Haki ya mwanamke tunaangusha. Yeye anahitaji, si kana kwamba tuseme ndoa haitosihi. Ndoa itasihi kwa sababu sharti zimetimia, hakuna, lakini ule uwiano utakuwa hakuna. Ule uwiano utakuwa hakuna. Kwa hivyo kana kwamba huyu mtoto pia hatujamtendea haki, kwa sababu huyu anahitaji apate vijana wenzake ili wenyewe wapate kuishi vizuri, uwiano waendane vizuri, wapate kuitana bebi. Lakini hebu niambie, mtu ana miaka 60 utamuitaje bebi?
au uite tasikia.
Haitiki, isipokuwa anaweza akaitika na watu wanaofanana na yeye.
Sasa anaweza akamuita bebi kwa sababu anahitaji ile mali, lakini hamuiti kwa nia safi rohoni mwake, anamuita kwa ajili ya ile mali yake aliyokosa.
Naam. Mali Kwa nia safi rohoni, kwa ajili ya mali, naam. Lakini ikiwa labda wanaofanana, basi unaweza ukakutia kwamba akamwita kwa hata kama kwamba hana kitu. Naam. Kwa hivyo ni moyo ndio ambao utakuwa unafanya kazi.
Kabisa.
Kwa hiyo kiujumla, wasikilizaji watukufu, kwenye hili pia nalo mawalii tujitahidini. Haina maana kwamba hatunasema kwamba labda hairuhusiwi kisheria.
Ndio, ndio
Tunachokisema sisi hapa ni kupatikana uwiano na ustawi wa kijamii uwe mzuri pasina kuivunja haki ya mwingine. Hichi ndio tunachokisema sie. Yani kila kitu tukiweke katika pahala panapoendana na pahala pake hakadha, kwa sababu wa miaka 70 si wapo, wa miaka 40, miaka 45, 50 wapo, basi waende naye. Lakini usimtafute leo mtoto wa miaka 10 na kitu hivi alafu baadaye tena ukampe wa 70 kule kidogo.
70 akaja kupata naye yule mke wake au mwanawe yule
Si mwanawe, anaulizwa mjukuu wako huyo, mjukuu sasa kidogo, kumbe ni mkewe katika namna kama hii.
mjukuu wako yule.
Kwa ujumla tujitahidini kwenye hili inshallah, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuongoza, tujalie kheri na salama. Kwa hivyo wasikilizaji watukufu, hapa tumeona kwa upande wa walii pia wajitahidi wasiwadhulumu watoto wao, wasiwadhulumu kwa sababu wasijakaona wao ndo wamepewa mpini.
Naam, ndio,
Kwa hiyo weza wao wamekamata kwenye makali, kwa hivyo wao wavute tu wanavyotaka, watamuumiza mwenza wao.
ndio,
Kwa hiyo wajitahidi na wao watizame kwenye maslahi ni wapi, basi wampeleke, lakini vile vile na kushauriana naye pia mambo yende hivyo hivyo.
sawa sawa. Naam,
Maana yake si wenye uhuru wa moja kwa moja wala sio ukandamizaji, isipatikane. Yaani mradi kinachochungwa ni maslahi.
naam, naam,
Kwenye maslahi, maana yake maslahi ya dunia na akhera, yapo maslahi hayo basi naam.
ndio,
Lakini pahala kwa hakuna maslahi, kuna mafsada, basi hapo tena haipasi wala haitakiwi, kwa sababu tukiyafanya hayo tutakuwa tushawahiliki wenzetu, tushakuwa tushawapotezea malengo yao, tushawaharibia katika namna kama hiyo. Kwa hivyo wasikilizaji watukufu, faida nyingine ambayo tunaipata katika hadithi hii ni kwamba uharamu, yani yule ambaye atadhulumu mahari ya mwanamke basi atakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama.
ndio,
Yani adhabu yake itakuwa pamoja na wazinzi siku ya Kiyama. Ndio pale atakutana na Allah mbele siku ya Kiyama hali ya kuwa ni mzinifu. Maana yake atachanganywa pamoja na wazinzi katika adhabu. Kwa adhabu yake itakuwa pamoja na wazinzi.
sawa sawa,
Nani? Yule ambaye yeye alimuoa mwanamke akatiania hasa kwamba mahari yake hatomlipa, basi huyu ndo hii ndo itakuwa adhabu yake.
sawa sawa,
Lakini vile vile katika faida nyingine ambayo tunaipata katika hadithi hii, ndani ya hadithi hii kuna himizo kwa wanaume katika kutekeleza na katika kulipa mahari kwa kama walivyokubaliana wenyewe. Sawa, ikiwa mahari walikubaliana ni kidogo au mahari walikubaliana ni mengi, lakini anatakiwa ayatekeleze na anatakiwa ayatoe. Akifanya hivyo basi ataridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.